Alikiba baada ya kupost orodha ikionyesha mataifa ambayo wimbo wao umekamata namba mbalimbali kwenye trending, ameweza kuandika "Go Nandy, umeangusha matikiti ya watu." Just imagine matikiti kudondoka. Hilo ni dongo ambalo ameweza kulitoa kwenda kwa Diamond Platnumz. Unahisi Alikiba anamaanisha matikiti gani na ni ya nani? Sasa hizi ni comment ambazo zimeweza kushare na mashabiki mbalimbali kutokana na hicho ambacho aliweza kukiandika Alikiba. Kuna jamaa anaitwa New Jauson anasema wanashindana na audio, akaweka emoji ya kucheka. Kuna mwingine anaitwa Tatu Mnigeria anasema, akaweka emoji za kucheka, akasema bila Mondi hamna kutrend, wasanii wa Bongo mmetoa nyimbo, akili zipo kwa Mondi nyie. Mwingine anaitwa Young Chibu, huyu naye mziki umemshinda, mfalme gani anazidiwa hadi na D-Voice. Mwingine anaitwa Ramadhani Kingalu anasema anatafuta kurithisha ugomvi na watu wasiohusika, akumbuke kuwa ameshirikishwa tu, akaweka emoji za kucheka. Mwingine anaitwa Fanuel Gaspar anasema bila beef na Mondi hatoboi, video inashindana na audio, akaweka emoji za kucheka. Ila watu bana, mbona Dai alisema wapinzani wamelala sana, hawampi motisha, mlikuwa kimya, akaweka emoji pia za kucheka. Hiyo sasa ya Nandy na Kiba ndo motisha, mnaanza tena kusema Kiba Mswahili. Kifupi matikiti yamedondoka na hamna mtakalofanya. Mwingine anaitwa Mbuu slash Denju akasema sasa naamini kuwa Kiba anasafiria upepo wa Diamond, bila Mondi Kiba angekuwa kapotea, na nyimbo zake za kubana pua ni mipua yake mipana kama chapati ya Kisomali. Akaweka emoji pia za kucheka. Huyo tushamzoea, bila Mondi haendi popote. Mnataka kusema hamjui alichomaanisha? Mwingine anaitwa Aaron Shola anasema huwa hamwezi kufanya kitu peke yenu, lazima mtafute gia ya upande wa pili ni ili ufanikiwe, unafeli sana Kiba. Mwingine anaitwa Zara anasema angesema Diamond angeonekana Mswahili. Mwingine anaitwa Katana TZ, mwacheni King bwana, akaweka emoji za kucheka. Kuna mwingine anaitwa Platnumz, wanashindana na audio. Mwingine anaitwa Golden Boy kaanza kutafuta booster kwa Simba sasa. Mwingine anaitwa Official O Guess, kama unakubaliana na King Kiba gonga like za kutosha. Bila Diamond huyu jamaa hasikiki kabisa. Mwingine anasema wait a video. Kuna Call anasema huo wimbo utashuka, matikiti yatabaki, alafu itafuata video. Mwingine anaitwa Rehema anasema balaa. Mwingine huyu anaitwa JPM anasema Nandy ajiheshimu japo kuwa ni kazi, ila ajitambue yeye ni mke wa mtu. Mbona Billnass anajiheshimu sana, hata kwenye kazi huwezi muona na vibinti katika pozi la matata au kushikana shikana. Mwingine anaitwa Mkali anasema Ali anaanza ugomvi. Mwingine anaitwa Georgia anasema too real au vipi eh? Jafet anasema sasa hiyo yake ni video. Umeona bwana, na vitu vingine kama hivi. Just drop your comment hapo chini kama hizi ambazo zimeweza kuendelea. Lakini moja ya vitu ambavyo viliweza kuwashangaza watu pia ni kuhusiana na picha ambazo zimeweza kutrend hivi karibuni kuhusiana na Nandy na Alikiba. Japokuwa ulikuwa ni ujio wa ngoma yao, lakini uliweza kuwashangaza watu wengi sana kwa sababu Nandy ana mke, ukizingatia Alikiba pia Nandy ana mume ambaye ni Billnass, ukizingatia pia Alikiba ana mke ambaye aliweza kufunga naye ndoa. Lakini kuna baadhi ya vitu au picha hizi ziweza kuwashtua watu wengi, imekuwaje, mbona picha kama hizi nini? Je, Nandy aliweza kuzungumza na Billnass kuhusiana na swala hili na mpaka picha hizi kuweza kutolewa na kutrend? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Dah Remix imeshatoka na video imeshatoka, so tusubiri tuone mwitikio unakuwaje, na tayari imeshaingia trending.